Pia nifahamu labda kitu kingine, vipi mtu wako ambaye uko naye katika mahusiano, baada ya kuona umefanya kazi na Diamond na imeenda na imepokelewa kwa macho hayo ambayo watu wamepokea, haja kusema au kuambia mbona unacheza vile, yani like haja panic kiwivu, haja mind?
No, hajamind kwa sababu anajua kazi ambayo mimi nafanya na alikubaliana nayo before wakati tunaingia kwenye mahusiano.
Planta Exclusive.
Sharu za nguvu ziwaendee Boss Kalewa VIP, duka kubwa kabisa la nguo kwa ajili yako na marafiki zako. Lakini pia tunakushukuru wewe ambao all day unazidi kutufuatilia kupitia Plantamedia na kuzidi kutusubscribe kupitia channel yetu Plantamedia. Pia wewe ambao unatufollow na kutu comment pia katika page zetu za Instagram na Twitter kama Plantamedia. Mimi naitwa Winston Whitson, check me na live then niambie ambacho utafeel kuniambia, itakuwa sio mbaya sana. Niko na the beautiful girl katika video ambayo imetrend this now, these days actually. So tutapigana story nyingi ambazo pia utapenda wewe kufahamu. Inakuwaje?
Poa, shwari.
Mzima.
Mzima.
Watu wengi hawajui real name yako by the way.
Naitwa Shamira.
Shamira. Shamira nani?
Shamira Jumbe.
Shamira Juma. Okay. Umefahamu kupitia Plantamedia. Okay, twende direct to the point kwenye kazi ambayo umefanya project. Mimi naomba nikurudishe nyuma kidogo. Career yako ya dancing ilianzia wapi for the first time?
Ilianzia mtaani.
Wapi?
Gongo la Mboto, Mombasa. Yes.
So ndio ulikuwa kipindi cha kwanza, labda ni mwaka gani wewe ulianza dancing by the way?
Mwaka 2012.
Mbili.
Yes.
Na kazi labda ambazo yani like ulitegemea utakuwa katika ukubwa ambao sasa hivi unao au imetokea tu pap?
Yeah, nilitegemea kwa sababu nilikuwa na ndoto kubwa sana na kitu ambacho nakifanya. Yes.
Na challenge ambazo uliwahi kukutana nazo katika tangu unaanza dancing mpaka sasa hivi ambayo hutakuja kuisahau?
Challenge. Ni ile mitihani tu ambayo unaipitia wakati unaanza, kwa sababu unajua zile kuna kudharaulika hivyo, yani uheshimiki, watu wanakuchukulia kama vile ni muuni, wakati hii ni kazi kama kazi nyingine. Kwa hiyo hizo zilikuwa challenge kwangu. Yes.
For the first time unapokea simu ya Diamond anakuambia ufanye katika project ya Jeje ya MTV, ulipokeaje na ulikuwa wapi?
Nilikuwa nyumbani na haikunishtua sana kwa sababu sio mara ya kwanza mimi naye kufanya kazi. Yes, ila ilikuja kunishtua baada ya kugundua hii kazi inaenda wapi. Yes, lakini haikunishtua mara kwanza kwa sababu sio mara ya kwanza mimi naye kufanya kazi. Yep.
Ukaribu wako nje ya kazi na Diamond ukoje?
Hatuna ukaribu. Hatuna ukaribu sana. Ukaribu unakuja baada ya kutokea kazi. Lakini ukiacha hivyo hatuna ukaribu.
So kwa mara ya kwanza anakupigia simu ulikuwa nyumbani, sawa? Nataka kufahamu ukitoa hii kazi ya MTV nyuma, labda ulikuwa dance wa WCB kama kwa wale wanawake na kina Winnie, au wewe ulikuwa kivyako vyako?
Nilikuwa dance wa WCB lakini sikuwa official. Yes. Kwa hiyo tulikuwa tunafanya fanya kazi lakini sikuwa official pale, na ndio maana hata niliweza kuondoka na kufanya vitu vingine. Yes.
Nafahamu mimi WCB kuna dancers kwa wanawake wako zaidi ya 9. Wakina Winnie wale, wakina Happy, wakina Mauri na wengine ambao wewe nafikiri pia unawafahamu. Aliona kitu gani kwako Diamond hadi akaamua kukushirikisha katika the big project MTV?
Sijajua, lakini nafikiri ni kulingana na ukubwa wa uwezo wangu ambao yeye mwenyewe anaujua. Ndio maana akanicheki.
Pia ugumu ambao ulikutana nao katika ile kazi wakati mna shoot sasa location pale, challenge ambayo ulikutana nayo na hautaisahau.
Ni ile kumark sehemu ambazo natakiwa kupita. Yaani sio kwamba challenge ilikuwa kubwa, lakini kwa upande wangu ilikuwa challenge kwa sababu nilikuwa nasahau zile sehemu za kupita. Si unajua bwana lile jumba bonge la jumba. Kwa sometimes nilikuwa najisahau.
Katika video inaonekana sometimes kama wewe ulikuwa unatangulia mbele sana, unakimbia. So I just want to know kwamba ulikuwa unakimbia vishawishi labda like atakushika na nini, au ndo jinsi mlivyo create scene za kwamba wewe lazima utangulie mbele yawe na kufuata kwa nyuma?
Ya vile ndo ambavyo ilikuwa natakiwa, sikuwa natakiwa yeye kunikaribia. Yeah.
Nyimbo ya Jeje kwako unaipokeaje? For the first time labda Diamond ana release nyimbo ya Jeje, uli expect kama utakuja kufanya kazi kwenye nyimbo ya Jeje?
Sikuwahi kufikiria kama nitakuja kufanya naye, lakini ni nyimbo ambayo nilikuwa naipenda sana. Na ndio maana hata mimi na crew yangu tulifanyia kitu ile nyimbo, tulicheza. Yes.
Natumaini DM yako sasa hivi Instagram imejaa message kibao kibao. Mapokeo ambayo umeyapata baada ya kazi kwenda viral, Uliyategemea au ngoja tu nifanye then basi?
Nilitegemea matarajio makubwa, nilitegemea makubwa kwa sababu kitu tulichokifanya sio kitu cha kawaida. Yaani nafikiri alifikiria ubunifu wa hali ya juu sana kufanya kile kitu kwa sababu sio rahisi mtu kufikiria vile. Yes.
Kwa sasa hivi upo katika mahusiano na msanii yote labda ambaye yuko katika celebrity wewe in person?
No, sikuwa na mahusiano na msanii yoyote.
Watu wa dancing nyinyi mnatajwa sana kushiriki mahusiano na wasanii mbalimbali ambao mnafanya dancing nao. Hii kwa upande wako imekaje?
Mimi nafikiri ni vile ambavyo wewe mwenyewe unajiweka. Ukijiweka kuonekana kwenye hiyo ya kuwa watu wanapokuzungumzia basi utaonekana hivyo, lakini ukijiweka na kuheshimu na kurespect kitu ambacho unafanya, nafikiri hiyo kitu haipo.
Okay. Pia nifahamu kitu kimoja kwa upande wako kama Shamira of course, niambie kwamba uliwahi like labda ikitokea mfano, ikitokea labda Diamond anataka muwe katika relationship, kwa upande wako utaipokeaje?
No.
No, utakataa? No what?
Yeah, no, nitakataa.
Sababu weni like kwa sababu yuko na mtu. Sasa hivi Diamond he is single by the way.
No, sio kwa sababu tu uko na mtu, lakini nafikiri katika maisha ya mahusiano kila mtu ana choice yake. Yeah. Kwa hiyo mimi yani hapana, pia kulingana katika maisha yangu yani sikuwahi kufikiria kutembea na mtu ambaye yani ni mtu mkubwa kiasi kile, kwa mfano kama Diamond hivi, kwa sababu watu wa vile ni pasua kichwa sana.
Haukuwa na kiteto wakati unapata, I mean, wakati unaingia katika ile kufanya kazi labda location pale, wakati upo sasa katika ile team ambayo mliingia katika ile project kufanya, haukuwa na kiteto wakati unaambiwa na okay unaenda kufanya ile kazi?
Hapana, sikuwa na kitete chochote kwa sababu sio mara ya kwanza mimi naye kufanya kazi, kwa hiyo sikuogopa.
Mavazi yale yani ilikuwa ni team budget ambayo ilitoka pale pale au ilikuwa sponsored katika sehemu nyingine? Mavazi ambayo ulikuwa umevaa na umeyatumia.
Mavazi nilitakiwa kuvaa kulingana na video yenyewe kwa sababu watu ambao walicheza katika ile video walivaa vile ambavyo mimi nimevaa. Yep.
Sasa hivi ushafanya project na D, imeenda viral, watu wameipokea kwa ukubwa sana, of course imeenda nchi nyingi sana. Wewe unafahamu. Sasa nifahamu labda mipango yako kama dance sasa hivi ikoje? Una plan kubaki kwa Chibu au una plan kwa kuanza labda na maisha yako mengine?
Mimi cha kwanza sasa hivi nina crew yangu ambayo inahusiana sana na wanawake, kwa sababu wanawake wengi sana hawajiamini kusimama wenyewe. Yes, kwa hiyo nipo napambania hiyo hususan kwenye masuala ya wanawake, na baada ya miezi kadhaa nitakuwa na gym yangu kubwa sana kwa ajili ya kuelekeza watu kucheza. Yes.
Tunafahamu kwamba inatokeaga mara nyingi katika industry, labda unakuta mtu dancer then mwisho wa siku anaingia katika mziki. Kuna baadhi ya wasanii ambao waliingia katika game ya mziki wakiwa kama dancers, mfano wake kama Shetta na wengine. Una plan labda nawe kuingia katika game labda kuimba au hivyo?
Yeah.
Unaimba sio?
Yeah, na hizo plan.
Unaweza plan. Kwa hiyo unatumia hii chance kama njia ya kufika katika kimziki wako, sio?
No, hapana. Kwa sababu hata hizo fikra sikuwa nazo leo, sikuzipata baada ya kutoka kufanya hii video. Nilikuwa nazo muda mrefu. Kwa hiyo bado nipo kwenye mipango yangu, lakini sio sasa hivi bado.
Mimi nataka kufahamu changamoto ambayo unakutana nayo sana baada tu ya hiyo kazi kufanya na kwenda katika Instagram yako, DM na comment zako. Account yako imepanda kwa wiki moja tu.
Yeah, yani kitu ambacho kinanipa changamoto ni zile comment za baadhi ya watu. Wale watu wa udaku wakiposti vitu, zile baadhi ya comments zinanifanya nakosa kabisa amani, kwa sababu mimi ni mtu ambaye kwanza naogopa sana maneno maneno, unajua eh? Ya, kwa hiyo inakuwa inanifanya ile nakosa raha sometimes, yani nikiingia kwenye page nikisoma inanifanya naona sasa kwa nini huyu naye anaandika hivi? Yani kwa nini? Yani najikuta yani kama vile yani naona kama kazi yangu haina thamani.
So like unachukizwa na hizi online TV labda page za umbea, sio? Ambazo zinaandika vibaya, sio?
No, sichukizwi na peji za umbea. Simaanishi kwamba ninavyosema hivyo nachukizwa na peji za umbea, hapana. Ila nachukizwa na zile baadhi ya comment za watu ambao kuna mtu ujue anajisikia tu kuandika kitu kumadi kukutukana, ili mradi kusema tu kitu kibaya, unajua eh? Kwa hiyo zile ndo zinanifanya kama vile naona kwa nini sasa huyu ananiandikia hivi, unajua, yani inanitoa kwenye mood.
So mimi natumaini wengi waliofanikiwa sana sana kwa celebrity mara nyingi huwa hawabase kudeal na comments au message za DM. Mtu anaandika tu fan, ujue, I mean fan kutoka sehemu labda ni from nowhere, sio anakuandikia bana mbona anakutukana labda maybe au chochote kile ambacho anakuambia. Sifikiri kama wana base sana kuangalia hicho. Nachofikiria na nachofahamu wana base kujua wanafanyaje kazi zao na kuendelea na maisha mengine, lakini sio kudeal na comment. So the free advice nakupa kwamba usi achana nao, then fanya mambo yako. Okay, tuende kwenye swali lingine. Uliwahi kufikiria, okay, Diamond labda ushafanya naye kazi, sio? Tu imeenda. Nataka kufahamu una plan labda sasa hivi kwenye mahusiano yako kuwa na, maana ukishaingia katika celebrity katika industry ya burudani, of course lazima uwe na mtu ambaye maarufu na nini hivyo, ya nje na Diamond, mtu kama kuna mtu ambaye unampenda au unamadmire ambaye unatamani kuwa naye pia, nataka unitajie.
Kimapenzi? Hapana. Kwa wasanii hapana.
Kwa nini hapana?
Ni pasua vichwa sana. Kwa hiyo sifikirii kuwa na msanii.
Okay, mtu akikutaka labda katika video yake inabidi akulipe kama shilingi ngapi?
Hiyo ni private. Ni makubaliano baina yangu mimi na huyo mtu ambaye anakuja kufanya naye kazi. Yeah.
Mtu akikutaka labda katika video yake ufanye labda uwe kama vixen, sio udance, ni kama shilingi ngapi budget yake kwako?
Hiyo itakuwa private baina yangu mimi na huyo msanii ambaye atakuja tufanye hiyo kazi. Yeah.
Kwa nini haupendi kuexpose hizo vitu labda? Kwa sababu mwisho wa siku tayari watu washakufahamu. Sioni kama hii, kwa mimi nasema kwamba sioni kama mbaya ukisema okay, mimi labda kwa milioni, kwa laki na ngapi naweza nikafanya kazi naye, au labda estimate tu hapo, labda ikadirie tu kwa kiasi gani?
Siwezi kufanya kazi chini ya 200,000. Yeah.
200,000 kama vixen.
Yeah. Kwa hiyo itategemea na ukubwa wa kazi ya huyo mtu. Kulingana na ukubwa wa kazi yake na ndiyo pesa itakavyozidi kuwa kubwa.
Unafikiri baada ya hii kazi, unafikiri mimi nakupa labda kama miezi 5, wewe unajiona wapi? Shami, unajiona wapi baada ya hii kazi kwenda?
Najiona mbali sana. Kwa sababu hata nilipofikia pia, nilipotokea, nilipokuwa nawaza kufika, at least nimeanza kuona 70% za pale ambapo mimi nahitaji kufika.
Unafikiri umaarufu wako na watu kupata simu nyingi za kazi ni kwa sababu ya video hii au ni kwa sababu ya kazi ambayo usha create tangu nyuma huko?
Kupata interview nyingi ni kwa sababu ya kazi hii, lakini kujulikana, kuna watu ambao tayari wananijua muda mrefu kulingana na kazi ambayo nafanya. Lakini kwa hizi interview nyingi ni kwa sababu ya kazi hii. Yeah.
Umekaa na Diamond kwa kipindi kadhaa, mmeshikana kikazi. Nataka kufahamu watu ambao wanamuona tu kwenye mitandao na nini, wamepata bahati mmemeet naye live na mmeshirikiana katika kazi kubwa, sio? Nifahamu nini ambacho unahisi Diamond hakipendi straightly akiwa yupo kazini.
Nafikiri masiala. Yeah, kwa muda mchache ambao mimi nimekuwa naye na tumefanya kazi, ni mtu ambaye hapendi masiala katika kazi. Mnaweza mkawa mnacheka, mnapiga story, lakini ikifika kwenye kazi ni kazi. Yes.
Kwa hiyo na pia unahisi ambacho anapenda nini akiwa kazini mbali na serious?
Kitu anapenda kwa mimi ambaye nimefanya naye katika ile kitu, nafikiri ni vile jinsi ambavyo unajituma. Yani anapenda kuona kwamba unajituma na unafanya kitu ile isiwe na unarudia rudia, yani vitu vinakuwa mara nyingi nyingi. Anapenda ile kitu ambacho mmeplan kufanya ndio hicho kiwe. Yes.
Kwa sasa hivi baada ya hiyo kazi kwenda, haupati message nyingi za watu wanakuapproach, labda wanakutongoza, wanakutaka kimapenzi na nini, haupati hizo changamoto?
Nafikiri hiyo ni kawaida hata kwenye maisha ya kawaida, ukiacha hiyo kwenye sanaa. Kwa hivyo vitu ni kawaida tu, vipo siku zote.
Watu wakimwandika labda Shami anadanga, like mdangaji hivyo, vitu kama hivyo, wewe ukiona unapokeaje?
Dai sasa najisikia vibaya sana. Yaani hapa kuna mtu ambaye nilifanya naye interview jana. Nimeenda kwenye page yake nikasoma baadhi ya comments zikanifanya nijisikie vibaya sana. Kwa hiyo mwisho wa siku yani unajua zinanikata, yani naona kwa nini mtu ananiandika hivi? Yani sipendi kuona maneno mtu ananiongelea vibaya. Yep.
Unalipi la kumwambia huyo aliyekukosea, yani aliyekukata, unalipi iwe kama message pia?
Kwa sababu sijui nisemeje, lakini kikubwa tu kwamba wasidharau, yani wasidharau kitu ambacho sisi tunafanya sisi madansa. Unajua eh? Yani utamkuta mtu yani sijui nizungumzeje kwenye hiyo, lakini inanitoa, yani inanikata, yani naona mbona kama mtu asamini kitu ambacho mimi nafanya. Yep.
Naweza kutajia?
No, siwezi kutaja.
I mean hiyo page sio huyo, yani hiyo page ambayo imeandika hivyo imekukata.
No, siwezi kutaja, lakini pia Haikuwa mbaya sana. Unajua mtu anaweza kaandika kwamba labda anaweza kaandika huyo naye nini bwana, vitu gani hivyo anafanya, unajua maneno hayo. Kwa mtu mwingine akitazama yanakuwa ni kawaida, ila kwangu mimi hapa yanakuwa ni mabaya. Yani najisikia vibaya, ni kwa nini mtu ananikata? Yani kwa nini mtu anaongea hivi? Kwa nini mtu asiseme kwamba, yani kama ana la kusema, kwa nini asikae kimya? Yeah.
Familia yako nyumbani, twende nyumbani, wamepokeaje baada ya kazi kwenda? I mean baada ya hiyo kazi kufanya na Diamond na wameona hivyo, wamepokeaje?
Kwanza wazazi wangu sio watu wa mitandao sana. Yeah. Na bado sijaenda nyumbani, japokuwa tayari washasikia, washaona yani, lakini washaonyeshwa na baadhi ya watu ambao wapo kwenye hii mitandao, lakini sijaenda bado kukutana nao.
Hujapata simu labda kutoka kwa mama au baba labda?
Mama alinipigia ya. Ya, alinipigia akaniambia nimekuona kwenye video ya Diamond, ni wewe? Nikamwambia ya, ni mimi. Ah, sawa safi hivyo.
Upande wa familia yako wanamkubali Diamond au wanamkubali Alikiba?
Dai se, narudia tena wazazi wangu sio watu wa mitandao. Yaani hata kama wanamkubali sidhani kama wanaweza kuonyesha mbele yangu. Lakini nafikiri Diamond ni mtu ambaye anapendwa na watu wengi. Hata kuna watu ambao wana act kumchukia usoni, lakini ndani ya mioyo yao wanamkubali.
Nataka kufahamu kitu kimoja. Mfano the day unapata simu hiyo kutoka uongozi wa Wasafi ufanye hiyo project, labda pia at the same time pia Alikiba angekucheck, angekupigia, unge propose kwenda wapi?
Sehemu ambayo ningelipwa pesa nyingi.
Wapi sasa? Yaani sasa tusiongelee pesa, tuongelee brand. Ungeenda Wasafi au ungeenda kwa Kings Music?
Ningeenda Wasafi.
Haumkubali Alikiba, sio?
No, namkubali, lakini ningeenda Wasafi kwa sababu naona kama Diamond ni mtu ambaye anapush, yani anathamini sana madansa kuliko Alikiba. Simjui kwa undani, lakini kwa mtazamo kuchukua hata madansa 30 akakaa nao stejini hivyo, yani na show zake nyingi hivyo lazima achukue madansa. Yani ni mtu ambaye anathamini sana madansa kwa mtazamo wangu. Ya, lakini wote ni wasanii wazuri na wote nawakubali.
Marafiki zako ambao uko nao karibu, baada ya hii kazi kufanya na kwenda viral, haupati comment labda kwambia Shami unaringa, upokee simu zetu, jibu message, au kwa sababu unafanya kazi na Diamond, haupati hizo comments?
Kwanza mimi sio mtu wa kuvimba, yani sio mtu wa kulinga, yes. Marafiki zangu bado ni marafiki zangu na ni bado watu ambao wanawasiliana nao kila siku.
Pia nifahamu labda kitu kingine, vipi mtu wako ambao uko naye katika mahusiano, baada ya kuona umefanya kazi na Diamond na imeenda na imepokelewa kwa macho hayo ambayo watu wamepokea, haja kusema au kumwambia mbona unacheza vile, yani like haja panic kiwivu, haja mind?
No, hajamind kwa sababu anajua kazi ambayo mimi nafanya na alikubaliana nayo before wakati tunaingia kwenye mahusiano.
Yani nataka kufahamu ulimwambia kama unaenda kufanya kazi gani kwenye hii project? Ulimwambia au ulifanya siri labda hakujua chochote?
Boyfriend wangu? Yeah, nilimwambia ni mtu ambaye huwa simfichi kitu. Yeah, kwa hiyo alikuwa anajua nini naenda kufanya.
Naweza kufahamu umelipwa shilingi ngapi katika ile kazi?
Ni private lakini sikulipwa chini ya 500,000.
5.
Kulipwa chini ya 500,000.
Unajua nakuuliza hivyo kwa sababu kuna watu labda huenda wamekuwa inspired, wamependa what you doing katika ile kazi. Sasa ukituambia hivyo pia anayeangalia atasema okay, basi naye atawish kufanya vizuri zaidi, kwa sababu I do believe hadi kuonekana pale manake ni jitihada ambazo uliweka huko nyuma, ndio maana umefika pale ulipo. So unaposema hivyo unawa inspire na wengine, wadogo zako wengine ambao wanapenda kuwa kama Shami. Yeah.
Ni still bado tunasema vile vile nimelipwa hela nzuri na sikulipwa chini ya 500,000. Kwa hiyo wao wajaribu waendelee tu kupambana kwa sababu pia hata 500,000 sio pesa ndogo. Yeah, kwa hiyo waendelee kupambana at least wafike hata kwenye hiyo 500,000.
Ukimtoa Diamond, msanii gani ambaye WCB haumpendi, yani haumpendi totally, yani labda upendi kazi zake, yani hivyo, hiyo ipo sababu sote ambao unaweza ukawapenda. Yeah.
Mimi napenda watu wasanii wote ambao wanathamini madancers. Napenda wasanii wote ambao, kwa sababu madancers sisi bila wasanii tunategemeana, yani madancers na wasanii, japokuwa tunaweza kusimama wenyewe lakini tunategemeana. Kwa hiyo mimi nawapenda wote.
Neno la mwisho kwa fans labda ambao wanampenda Shami.
Nawapenda sana na wategemee vitu vizuri kutoka kwangu.
Instagram account yako inapatikana, waambie pale.
Instagram yangu unaweza kunipata kwa Shamo for Show. Yes.
Okay guys, kupitia Plantamedia nilikuwa na Shami for Show. Exclusive ambayo imekujia kupitia Plantamedia. Mimi naitwa Winston Wilson, check na mimi live Instagram, ni follow pia, niambie ambacho anything utafeel kuniambia. Pia big shout out kwa boss Kalewa VIP, duka kubwa kabisa la nguo kwa ajili yako. Fika pale, t-shirt kwa shilingi 10,000 na jeans kwa shilingi 15,000. Watafuta Instagram, wanapatikana kama Bosi Kalewa VIP Outfit. Pia usisahau kusubscribe YouTube, tunapatikana kama Planta